Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Uchaguzi wa kamati Olimpiki nchini ilikuwa ni kuidhinisha tu maafisa waliokuwepo na wala hakukuwepo na mabadiliko makubwa katika uchaguzi huo, huku mwenyekiti Kipchoge Keino na kamati yake wakichaguliwa upya. Fauka hayo, kuna baadhi ya wanakamati waliojiondoa huku wengine wakitaka mabadiliko kufanyika kwa haraka. Hassan Jumaa na taarifa hiyo.
Kipchoge Keino na wengi wa wanakamati wa chama cha Olimpiki nchini wamerejea ofisini katika uchaguzi ulioandaliwa hii leo.
James Chacha.
Pigo ilikuwa ni kushindwa katika wadhifa wa naibu mwenyekiti kwa Isaiah Kiplagat, mwenyekiti wa riadha, na kujiondoa kwa Sam Nyamweya kwa kile alichodai ni uchaguzi usio na haki.
Some of us who are candidates were surprised that the same exact officials who are candidates are the ones who are receiving our nomination papers, are the ones who are saying this, who are bringing what we call the programs.
Mwenyekiti ambaye amesema ni muhula wake wa mwisho aliahidi kapu zima la ahadi.
Personally feel that we need a representative from the athletics. We need also a representative from the football, but we cannot dictate and we cannot pressurize or bring somebody by force. Let the people elect the person they want.
Ben Okumbo ndio naibu mwenyekiti mpya wa kwanza, huku Pius Ochieng akiingia bila kupingwa. Katibu mkuu Francis Paul na naibu wake James Chacha waliingia pasi na bugdha zozote, huku Steven Soi akitoa wadhifa wa naibu mweka hazina. Mweka hazina amesalia Frida Shiroya aliyembwaga Elina Shiveka. Mwakilishi wa kina mama ni Paul V Rawal, huku Paul Tergat akiwakilisha wanaume. Licha ya uchaguzi huu kurejesha mamlakani maafisa wengi waliokuwepo, wengi wanataka mabadiliko.
We want independent audit, forensic audit of accounts of NOC-K.
Mabadiliko haya kufanyika kwenda sambamba na katiba mpya. Hassan Juma, KTN Michezo.